Matokeo mazuri, unataka kufaulu vizuri. Utafauluje kijana kama usipofunga, usiposali, usipoomba? Bila maombi vijana, kazi ni bure. Si tunaona hao watu wazima, wachungaji wanaotuongoza, wao wangeishi maisha ya ujana, angekuwa ni mchungaji wako leo? Linakuonya, linarudia, linakusisitiza. Neno la Mungu ni nini jamani? Ni nini jamani linatufundisha yote hayo? Yes, neno la Mungu. Neno la Mungu ni nini? Ni taa, ni fimbo. Ukikosea linakuchapa kwamba hapa rudi nyuma, soma neno. Linasema Bwana, maana yeye fadhili zake ni za milele.
Amen.
Wewe angalia tu, kumbuka kwamba mimi nisipoomba yupo Mungu anayejibu kwa yule anayeomba.
Amen.
Lakini saa nyingine hata kama sijawa mwaminifu, sijaomba, anafanya. Amekukata pumzi, umeenda kupokea oxygen hospitali kama yule aliyelazwa kwenye kitanda kule ICU? Hapana, si ndio? Unatembea, unaamka, unajua wengine wanapigania maisha yao, ila tumeona kwamba ni kawaida. Kama kwenye Biblia kuna wale watu wakoma walioambiwa kwamba wale kenda 9 waende wakajichovye mara 7. Unajua ni wangapi waliorudi kumshukuru Bwana Yesu? Alirudi huyu mmoja. Unaelewa? Sasa Yesu Kristo aliporudi yule mmoja, na yeye yule alikuwa sio mtu mmoja wa kabila la Yesu, hakuwa kama Myahudi. Amen. Sasa watu wengine kwa sababu sisi ni Wakristo tunaona kwamba nimemkiri Yesu, nikimkiri Yesu mlango wa mbinguni naingia, mamlaka yote ni yangu, sijui nini na nini. Unaona kwamba ni haki yako. No, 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 no. Kama ni haki yako, kuna mwenye haki aliomba, alifunga na bado amelazwa. You are there, you do not pray. Hauombi, saa nyingine haufungi, unaishi tu, lakini kumshukuru Mungu kwa jambo kidogo tunaona kwamba ni kazi, tunasahau au tunahisi kwamba tukisema asante leo, kesho sifai kusema asante. Hapana, kila siku itolewayo na Mungu ya kuifurahia tunapaswa kushukuru kama vijana.
Amen.
Hata watumishi wetu wanaposimama, amekubariki na kitu, ni mama mchungaji, ni dada ndani ya kanisa, hata sisi kwa sisi, rafiki yako akikukabidhi kitu kwa zawadi tu kadogo akakupatia, si unasema asante? Sasa unataka mpaka mtu awe anakupa zawadi?
Amen.
Mungu kila siku awe anashusha zawadi, anashusha zawadi, anashusha zawadi ndio tuseme asante? Hapana vijana.
Amen.
Na kitu kizuri na siri iliyopo hapa labda ni wape. Saa nyingine tunaambiwa kwamba mshukuru kwanza Mungu ndipo afanye. Ipo nguvu katika kumshukuru Bwana kwa lile tarajio la kwako la moyoni, ndipo yeye akafanya. Tena atafanya sio kama ulivyotaka, bali kama apendavyo.
Oh yes.
Na Mungu apendavyo, my friend, likishuka ni kama ndege kubwa ile ambayo ulisema, mwaka mzima nilikuwa wapi? Au Mungu ndio umenikusanyia umenipatia hii mazawadi yote. Haleluya.
Amen.
Tujifunze kumshukuru Mungu kama vijana. Shukuru Mungu, shukuru watumishi wanaokuongoza. Saa nyingine watumishi wanakaa nyumbani wanatuombea, lakini sisi hatujui. Mimi mfano mzuri ni Mama Bishop Ensi hapo. Huaga akiwa anaomba. Namshukuru Mungu kwa kuwa tunamsikiaga, kwa sababu anaombaga huku saa nyingine kwa sauti tunamsikia.
Oh yes.
Ana uwezo wa kutaja saa nyingine kila mmoja mmoja, na kama asipotaja mmoja mmoja, basi kila tawi lake amejifunza kulitaja. Na sio tu hivyo, amechapisha makaratasi ya maombi.
Oh yes.
Humo ndani tunaombea waabudu halisi, ni tawi la Lantern, tunaombea watu wa tawi la Buguruni, kuna wengine wako Mbeya, wako wapi? Haleluya.
Oh yes.
Hayo maombi yanayoombewa na mtumishi.
Amen.
Wewe leo kwa mfano labda nisingesimama leo kujua, pengine usingedhani, usingejua kwamba inatokea. Amen.
Oh yes.
Kwa saa nyingine watumishi wanatufundisha kumshukuru Mungu, na wao wanasimama baina yetu kumshukuru Mungu, ila sisi tumeona kwamba ni haki yetu.
Amen.
Kama wale wenye ukoma walioenda kujichovya wakapotea huko, yule mmoja akaulizwa, wako wapi wale kenda 9?
Oh yes.
Amen. Kumshukuru Mungu ni muhimu, ni wajibu wetu, ni nidhamu, tena nidhamu njema, kwa sababu kuna nidhamu njema na nidhamu mbovu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mshukuruni Bwana kila wakati. Amen.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Unaweza ukaandika kwa yule anayeandika. Kuna kutoka kwenye Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 8, na mstari mwingine ni Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 34. Amen. Amen. Kumsifu Mungu, kumshukuru Mungu kwa yale matendo makuu aliyotenda, aliyoyafanya kwetu. Neno la Bwana linasema kwa kile Bwana amekupa, yatupasa sisi tuseme fadhili zake, tuende mbele zake kwa mioyo ya shukurani, moyo uliovunjika na kupondeka kwa kushukuru. Mungu huo yeye anautazama, tena anautazama. Mungu hana uwezo wa kuangalia wote, ila atakutazama wewe kwa karibu, ukitambua nafasi yako na kufanya kama mwana ndani ya nyumba ya baba yako. Amen. Amen. Pointi ya tatu, kutokutii. Amen. Kutokutii nani? Wazazi, wachungaji. Kutoka sura ya 20 mstari wa 12 inasemaje? Waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi. Amen. Kutoka sura ya 20 mstari wa 12